Andiko letu la leo kuu inatoka katika kitabu cha Luka Mtakatifu. Enda katika Luka Mtakatifu, tuende pamoja, tufululize katika Luka Mtakatifu mlango wa 12 haya ya 54. Luka mlango wa 12 haya ya 54, 55 kisha 56. The book of Luke chapter number 12 verses number 54, 55 and 56. Tuone jinsi ilivyo makusudi na majira chini ya jua tunapoishi katika ulimwengu huu, na Mungu anakusudia tujue majira na nyakati. Majira na nyakati. Majira na nyakati. Luke chapter number 12 verse 54, 5, 6. Chapter 54 through 56. Ukifika pale itakuwa ni vizuri tukitembea pamoja na kujua makusudi ya Bwana. Interpreting the times. Head my kitabu yangu Amani Biblia iko na headline pale imeandika Interpreting the Times. Tasoma. He said to the crowd, when you see a cloud rising in the west, immediately you say, it's going to rain, and it doesn't. 55. And when the south wind blows, you say, it's going to be hot, and it is. Hypocrites, you know how to interpret the appearance of the earth and the sky. How it is that you don't know how to interpret this present time? 57. Why don't you judge for yourselves what is right? Why don't you judge for yourselves what is right? Akawaambia, na ni Yesu akawaambia makutano pia, kila mnapo wingu likizuka pande za magharibi, mara husema mvua inakuja, ikawa hivyo. Na kila ivumapo kaskazini husema kutakuwa na joto, na ndivyo ilivyo. 56. Hivi enyi marafiki, enyi wanafiki, mwajua kutambua uso wa nchi na mbingu, imekuwaje basi kuwa hamjui kutambua majira haya? Yesu Kristo akiongea na wanafunzi wake anatuambia jinsi ambavyo tunajua kutambua majira ya dunia hii, majira na misimu ambayo tunayoishi, na itakuwaje mambo ya ufalme hatuna ufahamu nayo? Ndiyo anawauliza katika swali hilo. My first point is that knowing, no, action are dictated by time. Actions are dictated by time. Matendo inaamuliwa ama dictation by time. Matendo inaweza kupelekwa na muda ama kuamua. Matendo inaamuliwa na muda. The actions are dictated by time. Yesu akiwaambia, alikuwa naona watu ambao hawajui, ilhali wametembea naye, hawajui kutambua nyakati na misimu wanaoishi kiroho na nyakati ya Bwana. Kwingine Biblia inatuambia kwamba Yesu analia pale Yerusalemu akiwalilia kwamba heri wao wangelijua wakati ama nyakati za kutembelewa kwao. Wakati wa kutembelewa kwao. Actions are dictated by time. Nyakati ambayo tunaishi, ile matendo ama yale matendo ambayo tunayatenda yanaamuliwa na muda. Bwana Yesu apewe sifa. Tutasoma katika kitabu cha Esther 1:13. Kitabu cha Esther, to know actions are They dictated by time we are living in. The time ama muda ambao tunaishi inaweza endana aje na matendo. The book of Esther chapter number 1. Esther 1:13. Kitabu cha Esther mlango wa kwanza haya ya 13. Sema amen tukiwa pamoja. Esther number 1. Esther chapter number 1 verse number 13. Then the king said to the wise men which knew the time, for so was the king's manner towards all that knew law and judgment. And the next unto him was Carshena, Shefera, Admatha, Tarshish, Meres. Let's dwell on 13. Basi mfalme akawaambia wenye hekima walio na elimu ya nyakati, maana ndivyo ilivyo desturi ya mfalme. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa tunaona mfalme yule ambaye alikuwa katika nyakati zile, anaitwa Vashti, jinsi ambavyo alifanya yaliyo machukizo, alienda kinyume na makusudi. Na wakati ulipofika wa Esther, Bwana apewe sifa. Sema nyakati, sema nyakati. Wakati Esther, wakati wake ulifika. Na hapo mlango wa 13 inatuambia, muda wetu tutasoma katika kustadi, ukipata nafasi usome yote, ila kwa sababu ya muda nataka tusisitize mlango wa 13. Basi mfalme akawaambia wenye hekima walio na elimu ya nyakati, manake nyakati zilikuwa zimewadia na kumbukumbu ilikuwa imewekwa. Mungu anaweka kumbukumbu kwa sababu ya nyakati chini ya jua. Mungu anaweka nyakati, na kwa sababu itakapofika nyakati, kitabu kinafunguliwa, kitabu cha kumbukumbu, na Mungu anaweza kutenda jambo ni kwa sababu ya nyakati unapowadia. The action are being dictated, action that we are doing, yale matendo ambayo tunafanya chini ya jua. Kuna kipindi ambayo Mungu ameyaweka na ameyakusudia ya kwamba yale ambayo tunatenda, kama unatenda mema utavuna mema, kama unatenda mabaya wakati upo pia. Haleluya, praise God. Nyakati ziko za kuamua hilo matendo unatenda kama utavuna ama hautavuna, na nakuambia na kukuhakikishia ya kwamba iwapo unatenda mema utavuna mema. They are being actions are being dictated by time. So it is for our good. Ni kwa sababu kwetu sisi tujue nyakati na msimu. Unajua wakati na msimu, na tunatembea na Bwana katika ufahamu huo. First Chronicles, Mambo ya Nyakati ya kwanza. First Chronicles, in the book of First Chronicles, kitabu cha Mambo ya Nyakati ya kwanza, First Chronicles. First Chronicles chapter number 12. Mambo ya Nyakati ya kwanza mlango wa 12 aya ya 32. Chapter number 12 verse 32 of First Chronicles. Chapter number 12 verses 32 of First Chronicles. Mambo ya Nyakati ya kwanza. Tufike pale, ukifika pale ufanikiwe, sema amen. Hallelujah. Na wana wa Isaka. And the children of Issachar, which were men that had understanding of the times, to know what Israel ought to do. The heads of them Were 200, and all their brethren were at their commandment, the children of Israel. Na wana wa Isaka, sorry, na wana wa Isaka, watu wenye akili za kujua nyakati, yajua yapasayo Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200 na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Wana wa Isaka, Biblia inasema walikuwa wanajua what to do. They knew what their father to do. Walikuwa wanakumbusha baba yao kenye wanafaa kufanya. Biblia inatuambia kwamba they knew what Israel ought to do. Kenye Israeli angefaa kufanya katika wakati ufaao. When the fulfillment of time. Oh, hallelujah. Wakati wa utimilifu wa Bwana utakapofika, Bwana anatenda. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakati ambao tunamtafuta Mungu katika tu, manake amesema tumtafute. Bwana anaficha shida ambayo unaitafuta kwa kipindi kirefu. Bwana anajitukuza katika hilo jambo, ili naye wakati wa utimilifu wake. Kuna wakati wa utimilifu wa Bwana, kunao wakati wa utimilifu wa watu, kuna wakati wa utimilifu wa marafiki, kuna wakati wa utimilifu wa familia. Wanasema ya kwamba umetosha mboga, umefika. Na kuna wakati wa Bwana. The best time is the time of God. When the right time comes, God did it. Hallelujah. Bwana alitendea Ibrahimu. Bwana apewe sifa. Wakati wa utimilifu wa Bwana ulipofika, Hana alishika mtoto. Hallelujah. Na hiyo wakati na kipindi kinakuwa kigumu, manake wakati wa katika wakati wa utimilifu wa watu inatangulianga. Inatangulianga. Unasikia mtu anakuambia unangoja nini? So ile wakati inachokora, inakuchokora, inakuchokora. When you not grounded in the word of God, hapo ndipo unajikutanga umeanguka. Manake shetani anajua kenye unatafuta zaidi. Atatanguliza that counterfeit miracle ili kwamba uone ya kwamba Mungu ni muongo. When the right time comes, katika utimilifu wa wakati wa Bwana, Bwana anatutendea. Sema amen. Haleluya. Kuna yule ambaye anamngoja Bwana, kunaye ambaye anamngoja Bwana. Katika utimilifu wa wakati wa Bwana, Bwana ataweza kuitenda. Bwana anaweza kuitenda. In the days of Noah there was rebellious. Hebu tuangalie kitabu the book of Luke. The book of Luke. Tuko pale tu, tuko pale point number 1. Tunaangalia kwa upana jinsi ambavyo wakati wa utimilifu wa Bwana ulivyo katika chini ya dahari, chini ya jua. The book of Luke chapter number 17. Luke chapter number 17 verses 27 to see the purpose and the will of God. Yeah, 17, chapter number 17, verse 27. They did eat, they drank, they married wives, they were given in marriage until the day that the Noah entered into the ark, and the flood came and destroyed them all. Likewise also, as it was in the days of Lot, they did eat, they drank, they bought, they sold, they planted, they built. But the same day the Lord went out of Sodom, it rained fire and brimstone from heaven and destroyed them all. Hawakujua nyakati, hawakujua Nyakati. Biblia inasema wakati wa Noa watu walikuwa wanakunywa, watu walikuwa wanakula, walikuwa wanaoa wake, anaoa mwingine anaongezea, walikuwa wanapanda. Kwa ufupi, shughuli zilikuwa zinaenda kama kawaida. Little did they knew the time has come. Inasema kwamba kama vile nyakati za Lutu walikuwa wanafanya vile vile shughuli za kawaida, shughuli zilikuwa zinaenda za kawaida. Bwana apewe sifa. So ni vizuri kujua wakati. Asipojua nyakati imewadia, na Sodoma na Gomora kubomolewa, moto ikashuka kutoka mbinguni ikaweza kuteketeza Sodoma na Gomora ikaangamia. I want to tell you, nyakati zile watu walikuwa na vichwa gumu, walikuwa watu sugu, walikuwa na shingo ngumu, watu hawakuwa wanaambilika. Hakuna mtu angetaka kusikia mashauri, kiasi ya kwamba hata malaika walipotembelea Sodoma waliweza kuingia katika nyumba ya Lutu, waliwataka zaidi. Kwa ufupi, kulikuwa na ukatili ya hali ya juu. Time of visitation, nyakati za kutembelewa. Wakati ni vizuri kujua muda, I mean time and season. Let's see the book of Matthew chapter number 25. Let's shift to Matthew, tuangalie kitabu cha Mathayo mlango wa 25, jinsi ambavyo inaweka kusudi la kujua nyakati. Ni kwa hiari yetu, amini kwa manufaa yetu, tukajue jinsi ambavyo nyakati na kipindi inafika chini ya jua na ikawe namna hiyo. 25 chapter number 1, chapter 25 of Matthew verse number 1. Tunateremka chini. Then shall the kingdom of heaven be likened unto the virgin, 10 virgins, which took their lamps and went forth to meet the bridegroom. And five of them were wise, and five were foolish. They that were foolish took their lamps and took no oil with them. Yes, but the wise took oil in their vessels with their lamps. Biblia inazungumzia watu wawili hapa katika kitabu cha Mathayo mlango wa 25 tukiteremka chini. It is all about knowing time and season. Ni kujua nyakati na msimu chini ya jua. Unapoishi kuna wakati na msimu. Biblia inasema mwanakondoo bwana harusi alipokuja, alikuja tu usiku wa manane, wakati maduka zimefungwa, hakuna pa kuendea mafuta, hakuna hata yeyote ambaye anaweza akakukopesha. Hata ungelikuwa na pesa ungenunua, manake maduka zimefungwa. Maduka zimefungwa. So walikosa kuingia katika karamu ya bwana wa harusi ama bwana harusi kwa sababu ya kukosa kujua majira na nyakati. Ni maombi yangu na ni dua ya moyo wangu ya kwamba tutajua nyakati na msimu. Haleluya. Sema, Mungu nisaidie nijue nyakati na majira chini ya jua. May God bless us. Hallelujah. So, point number 2, we should not remain the same. Tunapookoka, when we got saved, we should not remain the same. Hatufai kubaki vile. Tunakuwa from a member to a believer, transformed believer to a witness. Bwana apewe sifa. Yes. Wakati tumeokoka, tunakuja kanisani, tunakuwa members. Out of being members, tunakaa chini, tunaokoka, tunaamini neno, tunafundishwa, tunaamini neno. Tunakuwa believers. Haleluya. Tunakuwa believers katika nyumba ya Bwana. Tunakuwa waamini. Na bado kuna hatua nyingine. Tunakuwa na from Believers tunakuwa transformed believers, wale ambao wamebadilikwa, waamini ambao wamebadilishwa. Sema kubadilishwa. Yule ambaye amebadilishwa, nia zake zimebadilishwa. Tukitembea katika Warumi 12:1 tukiteremka pale, nia zetu zimebadilishwa. Yeah, tumebadilishwa. Now from that transformed believer, we come next to witness. We are the witnesses of Christ. Sisi ni washahidi wa Bwana. Haleluya. Naona wengine wanasema we are the Jehovah Witnesses. Au sio Jehovah Witnesses, we are the Jehovah Witnesses. Manake Mungu hawezi akajipiga yeye mwenyewe. Kuna mambo ambayo na misingi ambayo Mungu amekusudia tukue chini ya witnesses. Witnesses kwa Kiswahili shahidi. Sisi ni washahidi wa Bwana. Sisi ni washahidi wa Bwana. Na the only witnesses can defend the purpose of God. Only witnesses. Unaona vile tunaingia katika kanisa. Unaingia kanisa kama hujaokoka, Esther. Unaingia kanisa kama haujaokoka, unaokoka. After kuokoka unakaa believer. You come a believer. After being a believer unakaa tu unakuwa transformed believer. From that transformed believer unakuwa witness. And only witness, the witness person, the witness peke yake ndiye anaweza kudefend the purpose of God. Shahidi peke yake, shahidi wa Kristo. Nasemaga kwamba mimi ni balozi wa Kristo. Tunaimbanga aje hiyo wimbo? Ni mimi na wewe tu mabalozi wa Kristo Yesu. Balozi ni yule ambaye anasimama na kutetea nchi yake. Unatetea nchi gani? Haleluya. Hai, tutaongea. Unatetea nchi gani? Unatetea Kenya. Oh. Unatetea Kenya. Wakati tumeokoka tunatetea Kristo. Haleluya. Sitamuonea haya. Sitamuonea haya. I mean, sitaionea haya injili ya Bwana. Paulo anasema manake ndiye nguvu inayoleta wokovu. It is the power that bringeth salvation. Sitaionea haya injili ya Bwana. Yule anasimama na kusema ya kwamba sitaionea haya injili ya Bwana ni yule ambaye ni shahidi wa Bwana. Sema shahidi. Anapenda kuwa shahidi. Haleluya. Shahidi ni yule mtu ambaye kando na kuongea unaonekana tu huyu mwendo wake, huyu anakaa. Hata mtu atakuja kuuliza unaenda kanisa wapi? Mtu akujui. Kutoa ushuhuda ni sawa, lakini zaidi ya ushuhuda, mwenendo wako, kusema kwako, mtu anauliza, ha, wewe unaendaga kanisa wapi? Jana nilienda kukula kwa hoteli nyingine, tunakulanga huko nje. Nilihisi njaa, nikaenda kukula kwa hoteli baada ya kazi nzito. Mwendo wa saa 10 hapo nilikula chakula light na nisikatae kula kwa nyumba. Haleluya. So I had to eat light. So nikatafuta chakula kidogo nikakula. So ule mama mwenye hoteli akaniambia, umepotea wapi Moses? Nikamwambia, wewe unapika ile chakula unapika ni vizuri unapika. Lakini wakati hauna ya kupika ile ambayo nataka, wewe huwezi pika omena. Naenda pale kuna pika omena na kula samaki pande ile nyingine. Akasema, nikamuuliza ule duta wako unafanyanga naye ako wapi? Oh, ule mwende. Akaniambia uko sawa. Oh, ule anakuitanga pastor. Nikamuuliza upasta tena umetokea wapi? Huyu anatuambianga hapa wewe ni pastor. Mama, unangi vile anatembea kama pastor. Unangi vile anakanyaga tu kama pastor. So mimi sikujua. So witness can defend the purpose of God. Makusudi ya Bwana inaweza kulindwa peke yake na yule mshahidi. Bwana apewe sifa. Yule ambaye anasema ni shahidi ya Bwana, yule ambaye anasema ni ambassador of Christ. We are ambassadors of Christ. Wacha niweke from witness to ambassador. Sisi tunasimamia ufalme ambao hauna mwisho. Bwana apewe sifa. Hallelujah. It is good. Ni vizuri kujulikana. The book of Luke chapter number 11. The book of Luke chapter number 11. Luka mtakatifu haya mlango wa 11 haya ya Pale 11, mlango wa 11 haya ya 48. The book of Luke chapter 11 verses number 48, 48, 48. It is good to stand your. Aya, wale wamefika sema amen. Luke sema amen. Nanung'unika. Sema amen kama umefika. Aya, kama hujafika sema amen. Tuko ngapi kwa nyumba? Aya, wale wamefika waseme amen. Wale hawajafika waseme amen. Tungoje hao wawili. Aya, Luka Mtakatifu mlango wa 11 haya ya 48. Truly ye bear witness that ye allow the deeds of your fathers, for they indeed killed them, and ye build their what? Sepulchres, whatever. Verse nawashuhudia na kuziridhia kazi za baba zenu, kwa kuwa wao waliwaua nanyi mwawarejea maziara. Mashahidi, hii ni kuhusu mashahidi. Bwana apewe sifa. Tunashuhudia na kutetea vitu mbalimbali. Tunashuhudia kabila zetu, tunatetea kabila zetu, tunatetea msimamo wetu mkali. Baba yangu aliniambia, mwingine akaniambia babu yangu aliniambia. Ate mogeni ate doga doga igate. Alisema aje kweli? Sawa. Alikuwa ananiambia Kikuyu mingi. So mimi nikashika kidogo. Ndigataguki niki tagitago ni gani siku zangu? Najaribu kufikiria na sikumbuki. So najaribu kuangalia msimamo za watu. Haleluya. Msimamo za watu mbalimbali. Babu yangu aliniambia, mama yangu, sisi kwetu sisi kama Wajaka hatufanyangi hivi. Sasa misimamo kama hizo, ukiwa Mkristo, misimamo kama hizo haziwezi zikakusaidia. Manake Mungu wetu ni wawivu. Wakati ametuokoa, anatazamia tusimame na tu defend his name, tumpatie utukufu. Bwana apewe sifa. Ya, hizo misimamo za watu hazina misingi. Wakati tumeokoka, they mean nothing. Zina fade na zinaondoka, na Bwana anapokea utukufu. Hata ukisimama useme, mimi hata kama kuko namna gani, najua baba yangu katika hazina zake hata nijaza. Bwana apewe sifa. Hata kama nimesota kiasi gani, Mungu atanijali. Ni dakika kidogo tu kati ya saina wakati na breakthrough yangu, kama vile tutambiangu hapa na da, Bwana ataweza kunifanya nini? Kunibariki. Haleluya. Ya, watu wako na misimamo, ila Mungu wetu anaangalia ya kwamba tukasimame na msimamo wa kudefend ufalme na kumpatia utukufu. Haleluya. God bless you. Next point ni kwamba inasema kwamba God created problems. God created tears that he may magnify himself, he may glorify himself. God created problems. Problems are there. Tatizo ziko pale na Mungu ameziweka ili ajitukuze. Mungu ameziweka ili ajitukuze. Bwana ameweka shida, amejificha katika hizo shida. Wakati tunaenda Katoloni, tunaenda Heaven's Gates, tunaenda Ngurunga, those caves, kutafuta Mungu. Mungu amejificha katika ni kwamba tukamtafute. Wakati unatuma mtu, unaenda Mount Prayer Mountain, may you remember me. Hallelujah. Mungu amejificha katika hizo sehemu ili akaweza kujitukuza. Utakapomtafuta Mungu atapokea utukufu. The book of John chapter 17, John 17:1. Yohana Mtakatifu, Yohana, is it Mtakatifu? Yohana Mtakatifu, yes. John chapter number 17. 17, John 17, John 17, John 17, the book of John number 17. Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu 17. And after Jesus said to this, he looked towards heavens and prayed, Father, the hour has come. Glorify your Son, that your Son may glorify you. For you granted him authority over all people, that he might give eternal life to all those you have given him. Now this is eternal life, that they know you, the only true God, and Jesus Christ, whom you have sent. I have brought you glory on earth by finishing the work you gave me to do. And now, Father, glorify me in your presence with the glory I had with you before the world began. The time and season. Knowing time and season. Yesu alijua nyakati na muda ambayo alikuwa nayo chini ya jua wakati alikuwa anaishi. Anawaambia ya kwamba, anasema vizuri kwamba maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, tukuze mwanao, ili mwana wako naye tukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu uliyemtuma. Wakati umewadia. Wakati, kujua wakati inatupasa kama Wakristo, inakuwa kwetu sisi tujue wakati na majira katika kusudi la Bwana. Tunafika kanisani Januari, Februari, Machi, Aprili, Mei, April, May, June, miezi yote za mwaka. Sasa tuko Agosti, tunaelekea. Kuna mtu hata tukimuuliza saa hii tumwamshe, our theme of the year, ile mada yetu ya mwaka inasema nini? Mungu alinena na sisi tulipokuwa tukifungua mwaka. Mungu alisema nini? Bwana apewe sifa. Mungu alituambia nini? Ni wangapi tunakumbuka? Haleluya. Na mimi sioni kama mwaka ujao Mungu anaweza kujirudia. Hii mwaka Mungu alitunenea kuhusu hii mwaka. So it is upon us tukimbizane nayo to know the season and the time that the Lord is Mungu atimize kenye aliweza kukusudia katika maisha yetu. Knowing time and season. Galatians chapter 4:4. The book of Galatians, Wagalatia mlango wa 4 haya ya 4. But when the fullness of the time was come, God sent forth his son, made of a woman, made under the law, to redeem that were under the law, that we might receive the adoption of sons.
And because of the sons, or because ye are sons, God has sent forth the Spirit of Son into your hearts, cry, Abba, Father. Wherefore thou art no more a servant, but a son. And if a son, then an heir of God through Christ Jesus. Through Christ. Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye ambaye amemzaa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi wakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwenu, aliye Abba, yani Baba. When the time, the fullness of time, when the fullness of time, the fullness of time, wakati ulipowadia, Biblia inasema Mungu alituma mwanawe Yesu Kristo ili awakomboe. Pale chini inatuambia alitupatia roho ya kumuita Abba Father, namaanisha Baba. Bwana apewe sifa. Na Biblia inasema kwamba sisi sio wana tu, ila ni warithi katika Kristo Yesu. Bwana apewe sifa. Knowing time and season. Knowing time and season will help us to know the purpose of God. Number 5. Kujua nyakati na msimu itatusaidia kujua makusudi ya Mungu. Haleluya. Sema makusudi ya Mungu. The purpose of God kila wakati ni nzuri. Na kuna wakati Mungu anatuamurisha ya kwamba ni wakati ninataka jambo fulani litekelezwe. Utaweza kujua tu wakati Mungu anatupatia the spirit of discernment. May God give us the spirit of discernment. Sema amen. Roho ya utambuzi ya kujua huu ni wakati wa kufanya jambo fulani, huu ni wakati Bwana anataka tutekeleze jambo fulani katika wakati mwafaka wa Bwana, wakati ufaao. Bwana apewe sifa. Hallelujah. The time and season under the sun. The time and season in Christianity. Mungu ametuweka. Mungu ni wa utukufu mwingine hadi mwingine. Anatoa katika utukufu moja hadi mwingine. Sasa wakati uko kwa utukufu wa kale, Mungu wetu anatutoa na kutupandisha juu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana apewe sifa. Vizazi hadi vizazi ya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa, ewe Bwana. Kweli wewe ni Mungu, kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. Sema kweli, kweli wewe ni Mungu, kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, Tusaidie kujua nyakati na kipindi ambayo anatutembelea. Bwana apewe sifa. Mungu akupatie roho ya kutambua na kujua ni wakati gani anafaa kufanya jambo fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Usipite na wakati. Bwana apewe sifa. Usitupite Bwana. Unapozuru watu wengine, unapozuru watu ambao umejifunua kwao, Bwana usitupite. It is our prayer, ni maombi yetu sisi sote ya kwamba Bwana utufungue macho na tufahamu wakati wako. May God bless you, God give you grace. Mungu awainue. Karibu baba, karibu.
Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Amen. Kujua majira na nyakati, seasons and times. Hallelujah. Seasons and times. Na wacha niwaambie ya kwamba katika ratiba ya Mwenyezi Mungu na katika ratiba ya maisha ya kawaida, haleluya, majira na nyakati zinaenda sambamba. Hebu salimia mwenzako mwambie majira na nyakati zinaenda sambamba. Unajua kuna makosa ambayo watu tunafanya katika ratiba ya maisha ya kawaida, tunafuatilia majira na nyakati sana, lakini ikifika kwa upande wa Mungu, ratiba ya Mungu, majira na nyakati hatuyafuatilii. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Amen. Kwa kawaida tuko na majira mangapi kwa ratiba ya maisha ya kawaida? Tuko na majira mangapi? Tuko na seasons ngapi? Najua Kiswahili najua ilikuja na meli. Waarabu waliland huko Coast ikakuja na meli pole pole. Haleluya. Bwana asifiwe. Kufika hapo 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 hivi inaitwa nini? Hapo Makueni hapo Sultan Hamud. Ikavunjika meno moja. Haleluya. Kiswahili ikavunjika meno moja. Amen. Kufika Central. Bwana asifiwe. Haleluya. Ulimi ikakatika nusu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuteremka hapo Masaini. Amen. Kwenda kufika Nyanza hakuna. Kwenda kufika Nyanza hakuna. Praise the Lord. So, tunakuwa na majira mangapi? Tunakuwa na majira mangapi? Eh? Ati clear? 3. Number 1. Ya kwanza? Eh?
Msimu ama majira.
Sitaki kucheka. Ya kwanza? Eh? Dunia ya kwanza? Linda. Bwana asifiwe. Nimewapia. Tunaongea juu ya majira. Bwana asifiwe. Haleluya. Katika ratiba ya maisha ya kawaida. Ya kawaida. Bwana asifiwe. Na katika hizo majira kuna wakati majira ya kupanda, kuna majira ya kupalilia na kuna majira ya Bwana asifiwe. So tunapokuja katika majira ya kiungu pia iko hivyo. Na kuna Wakristo hawajui majira yao ya kupanda, hawajui majira yao ya kuvuna, hawajui majira yao ya kupalilia, wao wako tu.
Usalimie mwenzako muulize, wewe unajua? Amen. And that is why majira yanakuja na yanatupita. Kwa sababu Mungu ana release majira. Huwezi kuwa tu kanisani na huwezi kuwa Mkristo, huwezi okoka na uendelee tu kuishi mwaka nenda mwaka rudi pasipo Bwana kuachilia majira katika maisha yako. And that is what the Bible says, kwa utimilifu wa wakati wa Bwana. In the fullness of God. Sasa tumekuja kwa wakati. Kwa wakati majira yanapoachiliwa, yanaachiliwa kwa utimilifu wa wakati wa Bwana. Halo? Lakini wakati mwingi, mara nyingi tunakaa tu hatuelewi. Majira yanakuja, yanapita. Majira ingine inakuja, yanapita. Haleluya. Sisi tuko tu. May God help us. Sema Mungu anisaidie. Sema Mungu nisaidie kuelewa majira, kwa sababu kama kuna kile ambacho kimebeba baraka zako ni kuelewa majira. Bwana asifiwe. Kama kuna kile kimebeba baraka zako ni kuelewa majira. Acha nini na kadueli tafadhali. Hai, niki. Bwana asifiwe. Kama kuna chochote kimebeba baraka zako ni majira. Ukishaelewa majira utaweza kuitumia sawa sawa. Amen. Si nimekuwa nikiwaambia natakikana tuteremke mtoni kabla haijaanza kunyesha. Bwana asifiwe. Kwa sababu ninaelewa majira. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Na hata mkulima tumesomewa pale tukaambiwa ya kwamba mnasema ati inasema nini hiyo maandiko? Ati ikifanya nini? Ile maandiko ya kwanza. Ati ukivuma kaskazini mnajua kutakuwa na joto. Sijui ukifanya nini mnajua kutakuwa na mvua. Bwana asifiwe, na inakuwa hivyo. Haleluya. Bwana asifiwe. Na katika maisha yetu ya kiroho, mbona tunakosa kuelewa majira na nyakati ambazo zimebeba baraka zetu? Bwana asifiwe. Imesema aje?
Sema kwamba hata 54 akawaambia makutano pia, kila mwonapo wingu likizuka pande ya magharibi,
Mkiona wingu likisuka upande wa magharibi,
mara husema mvua inakuja,
mnasema mvua inakuja. Haleluya. Na kweli Mungu anatuambia na inakuwa hii. Aha.
na kila ivumapo kaskazini
Na ivumapo kaskazini,
husema kutakuwa na joto.
nasema itakuwa na joto. Bwana asifiwe. Na kweli maandiko yanatuambia na inakuwa hii. Amen. Mbona hatuja translate hiyo katika maisha yetu ya kiroho? Because it just requires a direct translation. Unaihamisha tu hiyo direct, una apply katika maisha yako ya kiroho. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo unastahili kuelewa katika ulimwengu wa kiroho. Ukiyaona unajua ya kwamba ni majira ya haya, ni wakati wa hili na hili. Bwana asifiwe. Lakini Wakristo ni kukuja tu kanisani, na hiyo iwe shangwe, na hiyo iwe shangwe. Bwana asifiwe. Na tunatoka tunaenda. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata ujumbe inaweza toka ambaye inakuelekea kabisa, lakini wewe utatoka hapo ukasema naonekana naanza kufanya uchunguzi, naanza kufanya uchunguzi kama Moses wiki hiyo. Kama Moses wiki hiyo wameonana na Titus. Kama Moses wiki hiyo wameonana na Titus. Bwana asifiwe. Kwa sababu hii ujumbe, hii information ambayo imeguswa kwako ni Titus ndio umeshare na yeye. Bwana asifiwe. Haleluya. Leo Moses walikutana na Titus wakaniongea, wakakuja kunihubiri. Na majira ni ya kuinuliwa. Majira ni yako ya kuondolewa katika lile shimo. Bwana asifiwe. Majira ni yako ya kuondolewa katika ile hali ambayo umekuwa ndani yake. Praise the Lord. Hiyo ndio shida tuko nayo kama Wakristo. Amen. Hatuelewi majira na nyakati za Bwana katika maisha yetu. Na the moment utaelewa, hatutasumbuka na maisha. Hatutang'ang'ana na maisha. Bwana asifiwe. Maisha inakuwa nyepesi, maisha inakuwa rahisi kwa sababu tunaelewa nyakati na tunayatumia sawasawa, tunaelewa majira na tunatekeleza yale ambayo yanafaa kwa wakati huo. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Amen. May God help us. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Hata ni nyakati za kusimama kwa miguu tunajikokota. Haleluya. Inua mikono yako juu. Mwambie Bwana nikumbuke. Fungua tu kinywa chako, unaelewa vizuri. Dhamira yako inakuzungumzia, inakuongelesha, inakuambia na unaelewa vizuri, unajua sawa sawa. Ambia Bwana nisaidie, niweze kuelewa majira, niweze kuelewa nyakati katika maisha yangu, nyakati, katika nyakati, majira yako katika maisha yangu. Kwa sababu anasema ya kwamba kwa utimilifu wakati wake anatenda sawasawa na mapenzi yake. Katika jina la Yesu, sisi ndio tumekosa kutumainia katika majira ya Bwana, tumekosa kuelewa nyakati za Mungu ambaye anatekeleza katika maisha yetu. Fungua kinywa chako mbele za Bwana. Wakati ni wa kuinuliwa, wakati ni wa kubarikiwa, wakati ni wa kufunguliwa, ni wakati wa vifungo kukatika, lakini tunakosa kuelewa na kufanya na kufuata masharti ya nyakati hizo na kufuata masharti ya majira hayo katika jina la Yesu. Tawala Bwana, tamalaki Baba, kwa kuwa unaweza, kwa kuwa unatenda, kwa kuwa unainua, kwa kuwa unakomboa. Shuka ukatende mema, shuka ukatende makuu, shuka ukajidhihirishe, shuka ukachukue usukani. Asante Bwana mabwana. Fungua kinywa chako mbele za Bwana. Fungua kinywa chako mbele za Bwana, fungua kinywa chako mbele za Bwana. Ambia Bwana jambo kuhusu maisha yako. Unajua sawa sawa. Kuna wakati umekutana na majira ambaye yalikuwa ya wewe kufunguliwa, ukapostpone, ukaahirisha, ukakosa kufuata masharti. Kuna wakati umekutana na majira ya wewe kubarikiwa, lakini ukakosea masharti. Katika jina la Yesu, ambia Bwana, nimejua na nimeelewa ya kwamba mara mingi nimepuuza majira, nimepuuza nyakati, lakini kuanzia leo nitayafuata, nitayazingatia katika jina la Yesu. Father, we thank you. Father, we worship you. Father, we give you honor. We give you all the glory. We give you all the praises. We give you all the adoration. We know that you are mighty, strong, the mighty in understanding. And you do not despise anyone, oh my Father. Even our little beginnings, oh my God. You do not despise, oh my Redeemer. May you take over, Lord. May you take control. May you reveal yourself in a mighty way. Asante Bwana mabwana. Asante Jehova Jireh. Asante Jehova Nisi. Kutana na mpendwa Malapa ambaye majira yalikuwa yamempita. Najua Jehova unasema kwa andiko lako una uwezo wa kuturejeshea miaka zetu hata zile zilikuliwa na nzige, katika jina la Yesu. Asante Bwana mabwana, rejesha Jehova, julikane wewe ni Mungu. Asante Bwana, asante Jehova, asante Mfalme. Tawala Baba kwa kuwa unaweza, tawala Baba kwa kuwa unastahili. Shughulikia maisha yetu, shughulikia mioyo yetu, shughulikia kazi za mikono yetu, shughulikia hata familia zetu katika jina la Yesu.
Asante Bwana mabwana, tawala Baba na utamalaki, kwa kuwa unaweza na kwa kuwa unatenda. Katika jina la Yesu meomba na hata kuamini. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri, shangwe na vigelegele jamani. Napokaribisha kiongozi wa ibada. Makofi mazuri jamani.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tukae chini. Naitwa Eric, nimeokoka. Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, amekuwa pamoja nami. Kwa wakati huu ningependa kutambua wale wageni ambao wametutembelea siku ya leo. Wapo wewe ni mgeni ama umekaa karibu na mgeni, msalimie, mpende, alafu